Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi tunakwenda kujuza kuwasili kwa mabingwa wa Tanzania bara Dar es Salaam Young Africa katika nchi ya Afrika ya Kusini, mahususi kwa ajili ya mchezo wa marejeano wa hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Wewe utakuwa shahidi, unakumbuka katika mchezo wa kwanza ambao ulikuwa umefanyika Benjamin Mkapa, mchezo ulimalizika kwa sare ya kutokufungana, na sasa wanakwenda kucheza mchezo wa pili katika nchi ya Afrika ya Kusini na Mamelody Sundowns kwa ajili ya kwenda kumtafuta yule ambaye ataweza kufanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na hapa wananchi wamewasili katika nchi ya Afrika ya Kusini, wameshashuka tayari katika ndege. Hapa wanatembea kuelekea katika gari maalum ambayo itawapeleka katika hoteli ambayo wameweza kuichukua kwa ajili ya kujiandaa na mtanange huu ambao wanakwenda kucheza na mabingwa wa Afrika ya Kusini. Hawa si wengine bali ni Mamelody Sundowns. Kitu ambacho Dar es Salaam Young Africa wanazidi kujipa matumaini na moyo mkuu ni pale ambapo baadhi ya washambuliaji pamoja na wachezaji muhimu kuwepo katika kikosi hiki ambapo mwanzoni walikuwa wamekosekana kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo majeruhi, kwa mfano akiwa mchezaji kama Yao Kouassi pamoja na Pacome Zouzoua na Khalid Aucho ambao hawa walikuwa wana majeruhi, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao walikuwa majeruhi kama Zawadi Mauya, akiwemo pia na Kibwana Shomari ambao hao wote walikuwa wana majeruhi, lakini kwa sasa wote wamerejea katika kiwanja cha mazoezi na wameweza kusafiri na timu kuelekea nchini South Africa. Kwa hiyo hapa tunaona wachezaji wakiwa wamewasili, wakiwa wamefika na benchi lao la ufundi. Tunamuona hapo Maruping, huyu ni msoma mchezo kwa wapinzani, video analyst, na kwa bahati nzuri huyu ni Mwafrika ya Kusini, kwa hiyo anajua vizuri kabisa tamaduni pamoja na misingi ya Mamelody Sundowns. Lakini pia nikukumbushe tu mwana Steam TV kuwa hata kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi aliwahi kuishi South Africa na pia aliwahi kuifundisha Mamelody Sundowns na ndiye kocha wa kwanza kuweza kuwapatia taji la ligi kuu hapo South Africa. Kwa hiyo tunataraji kwenda kuona mchezo mzuri wa kuvutia na wenye kila aina ya mfanano wa fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe, tunakuomba uweze kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinaendelea kujiri ndani ya Steam TV. Kila kinachotokea South Africa usitoke katika chaneli hii, tutakuwa tunakujuza kila nukta na kila ambacho kinatokea ndani ya nchi ya South Africa. Wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.